Design kama mapenzi baina ya Mimi Mars na Diamond Platnumz yanazidi kushamili na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kinazidi kupata majibu wazi wazi kabisa, kwa sababu wameendelea kusambaza clip za video wakionekana pamoja na kula bata kama lote. Na leo mapema asubuhi hii tumeamshwa na clip za videos ambazo zimesambaa sana kwenye peji nyingi za Instagram zikimwonyesha Mimi Mars na Diamond Platnumz wakila bata wanaogelea kwa raha zao. Jambo hili limekuwa moja kati ya headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu watu wengi sana hawakutarajia kama ingekuwa serious namna hii, kwa sababu mwanzo ilianza kiutani utani, na hii ni baada ya Diamond Platnumz kumposti Mimi Mars kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wakati huo Mimi Mars alikuwa akiimba ngoma ya Diamond Platnumz na Zuchu, ngoma ya Cheche ambayo saizi ni hot topic ikiwa ina trendi namba 1 na imekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, cause ngoma hii pia iliweza kuondolewa kwenye YouTube channel ya kwake Zuchu na kukawa na headline za kutosha tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini thank goodness ngoma imesharudi na inaendelea kutrendi namba 1, huku pia ambaye alifanya hivyo akiwa amefahamika kwa jina la James ambaye ni mkazi wa Kenya, na bado kuna vitu vingi vinavyoendelea na anachukuliwa hatua za kisheria. Lakini back to the point, point yangu kubwa hapa ni kile ambacho kinaendelea baina ya Mimi Mars na Diamond Platnumz, kwa sababu wamekuwa wakitengeneza headline sana, kwa sababu siku hiyo Diamond Platnumz aliweza kumposti Mimi Mars kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba ni mwanamke ambaye amekuwa akimpenda kwa muda mrefu, lakini amekuwa akishindwa kumwambia na huwa hajui anafeli wapi. Kitu hiki kikatengeneza headline sana na watu wengi wakamwambia Mimi Mars, Diamond Platnumz anakupenda. Lakini baada ya muda kidogo Mimi Mars pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akarespondi kwa kile kitu ambacho Diamond Platnumz alimwambia, na yeye Mimi Mars alichokifanya alisema kwamba ni uhuru wa kila mtu kupenda na kueleza hisia zake na ni vizuri kujua unapendwa na vitu kama hizo. Kitu hiki wengi walikitafasiri kwamba ni ujumbe wa kumjibu Diamond Platnumz. So yeye Mimi Mars hakusema hivyo, ikawa ni moja pia kati ya headline kubwa sana, na kwenye comment section watu wengi wakatililika na kumwambia Mimi Mars finally amegive in kwake Diamond Platnumz. Atoka hapo bana, mambo yakaanza kuendelea kuonekana mengi zaidi, cause pia kuna clip nyingine ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Mimi Mars akiwa studio kwake Diamond Platnumz, na ikawa pia moja kati ya kitu kikubwa sana, na watu wakasema kweli Mimi Mars kaamua kuingia mzima mzima kwa Diamond Platnumz, kwa sababu baada ya kusifiwa tu tayari pia akaonekana yupo studio kwa Diamond Platnumz. On top of that, saizi clip nyingine ambayo imesambaa inamuonyesha Mimi Mars akiwa kwenye swimming pool ya pale nyumbani kwake Diamond Platnumz wakiogelea na kula bata kama lote. Kitu hiki kimeshangaza watu wengi sana na kutengeneza headline za kutosha, kwa sababu pia watu wengi wameshindwa kuamini kama ule utani utani tayari umefanya mambo na Diamond Platnumz amebeba mtoto mrembo mzima mzima bila ya uoga wala wasiwasi, na saizi wanajiachia mchana kweupe. So pia kuna watu ambao wameendelea kudai hii ni collab ambayo ipo baina ya Mimi Mars na Diamond Platnumz ambayo inatarajia kutoka siku za hivi karibuni, na hizi ni kiki za kuifanya ngoma hiyo ije kuwa kubwa na itengeneze headline za kutosha tu kwenye mitandao ya kijamii. Japo pia wengine wanasema ameamua kuachia clip hizi za video kwa ajili tu ya kuizima kiki ya ngoma ya kwake huyu jamaa ambaye ni Alikiba, king wa mziki wa Tanzania, eti kwa sababu ameachia kigoma chake cha Mediocre na wengi wamekuwa wakikizungumzia sana, huku pia wakisema ujumbe wa ndani ya hii ngoma ya Mediocre ni ngoma ambayo inamhusu Diamond Platnumz, lakini pia Harmonize. So kumekuwepo na vitu vingi sana na wengi saizi wanadai Diamond Platnumz ameachia video hii za yeye na Mimi Mars makusudi mazima ili kuizima ngoma ya Alikiba ambayo ina trendi sana kwa hivi sasa. So story kubwa zaidi kuhusiana na hii scandal zinahusisha Mimi Mars na Diamond Platnumz kuwa na project ya pamoja ambayo wanatarajia kuifanya siku za hivi karibuni na huenda ikatoka muda si mrefu. Mind you, Mimi Mars pia ni moja kati ya wafanyakazi ambao wanafanya kazi Wasafi Media, akiwa ni moja pia kati ya watangazaji na anatangaza kipindi cha The Trend, lakini pia Tunafahamu ni mdogo wake Vanessa Mdee na amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana na wengi wanaujua uwezo wake wa kikazi. So haishindikani kitu yeye kufanya kazi na Diamond Platnumz, yani I mean kuachia ngoma na Diamond Platnumz, kwa sababu ni kitu ambacho obviously kinawezekana tu. Mind you, pia Diamond Platnumz ashawahi kufanya kazi na dada yake Mimi Mars Vanessa Mdee, na ngoma iliwahi kuwa kubwa sana ambayo Diamond Platnumz na Vanessa Mdee walifanya. Lakini pia this time around design fulani kama Mimi Mars naye ameamua kufanya kazi na Diamond Platnumz na kuongeza pia fan base ya watu wa WCB ama Wasafi, because tunafahamu watu wa Wasafi ni moja pia kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye game na wakiwa wana majina makubwa almost wote, na ni kitu ambayo pia wengi wamekuwa wakitamani kufanya nao kazi kwa sababu ni wasanii ambao wapo vizuri sana, na mostly Diamond Platnumz ni msanii ambaye anatizamwa na watu wengi sana na wengi pia wanatamani kufanya kazi na Diamond Platnumz. So yeye Mimi Mars ameamua kutumia nafasi hii kivizuri. Of course kile ambacho amekizamilia kukifanya kinakwenda kutokea na muda si mrefu kila kitu kitakuwa sawa. Mambo yameshakuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii na hii clip ya video ambayo inaendelea kusambaa ikimuonyesha Mimi Mars akiogelea, huku pia Diamond Platnumz naye akimfata kwa nyuma hivi na kuendeleza mahaba shatashata, imekuwa ni moja kati ya kitu kikubwa sana na ambacho pia kimewafanya watu wazungumze vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, wakiendelea kuzungumzia kile ambacho kinaendelea baina ya Mimi Mars na Diamond Platnumz, na vitu vingi sana vimeendelea kusemwa, huku pia watu wengi wakijaribu kutafasiri kile ambacho kinaendelea kuonekana vile ambavyo wamekielewa, na wengi wanadai kwamba Diamond Platnumz alichelewa sana kusema alichokisema siku ile kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu obviously angesema zamani huenda saizi kungekuwa na story nyingine baina ya Mimi Mars na Diamond Platnumz. Wengine pia wanasema Mimi Mars ajiandae kuwa baby mama namba 4 wa kwake Diamond Platnumz, kwa sababu Simba ama Diamond Platnumz huwa hacheleweshi kabisa kwenye sekta zima ya yeye kuwapatia wanawake watoto. Mambo yamekuwa mengi, muda tu ndio umekuwa hautoshi, na saizi klipu ambazo zinazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zinazidi kutengeneza headline na story zinazidi kuwa nyingi sana, huku pia vitu vingi vikiendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kila kitu ambacho Diamond Platnumz na Mimi Mars wanakifanya kwa hivi sasa. Obviously vitu ambavyo vipo kwenye mitandao ya kijamii vinazidi kuwa vingi, huku pia watu wakizidi kuzusha story nyingi sana, na kama tunavyofahamu Mbongo kawaida yake anapewa kichwa cha habari tu, story nzima anatafuta mwenyewe. Na hiki ndo kitu ambacho kimetokea baina ya Mimi Mars na Diamond Platnumz, yani wao wameanzisha movie na title na kila kitu kimetoka kwa wabongo, na wanazidi kuyazusha na kuyatengeneza mastori kama yote kwenye mitandao ya kijamii na ambayo yanazidi kutengeneza headline za kutosha tu, na still bado tunafuatilia tuweze kujua exactly ni kitu gani ambacho kipo baina ya Diamond Platnumz na Mimi Mars. Je, ni mahusiano ama ni kazi kama watu wengi wanavyoendelea kusema? Kwa sababu pia tunafahamu Diamond Platnumz yupo single, lolote lile lina